Mambo vipi? Exclusive interview kama kawaida ndani ya Face Moja TV na Rsk Media kama kawaida. So hapa leo mambo imechemuka. Jana tumeona mambo imechemuka upande wa Andrew Kibe, si kuzuri. Andrew Kibe amepoteza YouTube yake, iko na more than 500K subscribers. So manze, pole sana ndugu yetu Andrew Kibe.
Now tell us about Andrew Kibe. We keep on seeing that you say this, he says that. You say this, you say you do this, he does this.
It was only once.
It was only once.
He has never responded again. He's scared.
Mm-hmm.
I can take care of him.
Nyako sa
You can take care of Kibe.
Of course.
And you said you're coming to gather some events about Andrew Kibe. You said you're going to cover some, you know, you're going to cover some good evidence about Andrew Kibe.
Repeat. Yeah, if he continued, I would have done it.
Yeah, you said when you come to Kenya, you'll address him.
Yeah.
Lakini nasikia kuna watu lakini venye mambo ina trend pale kwa social media, kuna wale watu wenye walifanya Andrew Kibe akapoteza YouTube yake. Hata Andrew Kibe mwenyewe amejaribu kuongelea kwa video moja pale hivyo, iko pale YouTube pale ina trend kwa all platforms social media zote. So leo tumepatana hapa na Roski atuambie, juu nimesikia akiwa pale social media akisema, oh, sijui Andrew Kibe, sijui kuna watu fulani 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 wenye wamesababisha Andrew Kibe amepoteza YouTube yake channel. So manze,
Mimi sio Diana Chieth. Ebu aka address Jalas huko na kina Akothee. I'm not his league. Chieta. Unafikiri mimi ni Akothee una address kila siku hapa online na kujibu? Stupid. Mtu anakaa tu kunuka. Kwanza anakaa tu kunuka ondoyo na hiyo mdomo yake. Ule Kibe ni mtu wa kuniaddress mimi. This man doesn't even respect women. Kila saa Akothee, Akothee, Akothee aliiba nini kwa kina huyu wa Andrew Kibe? What did Akothee steal from this man? Akiamka, akimaliza na Akothee, ako kwa Diana. A very young, beautiful girl. Just let Diana be. Andrew Kibe. Let Akothee be. You are a man. Grow some balls. Walk. I am the only
mambo vipi Roski?
Ah, niko fiti bro.
Uko fine kabisa?
Niko fine.
Ya mambo ina trend pale kwa social media na tumeona pia na wewe react on it, tukasema kuna watu kadhaa kadhaa wenye wamefanya Andrew Kibe apoteze YouTube. Si ni kweli?
Mimi nakwambia bro wako.
So ndugu yangu, tukianza polepole, wewe unaona kwanza ni reason gani Andrew Kibe amepoteza YouTube yake? Alafu pia na Andrew Kibe kazi yenye alikuwa anafanya ile ya kuchanja watu, kukatakata watu pale kwa YouTube yake, kuexpose watu, unadhani ilikuwa ni kazi nzuri ama ilikuwa ni mbwembwe tu yenye alikuwa anatumia ndio apate pale views na agrow akue brand kama Andrew Kibe, according to you?
Nakwambia Andrew Kibe anafanya kazi poa. Andrew Kibe anafanya kazi poa bro. Sababu mimi kitu ninajua yale maneno ambayo Andrew Kibe anafanya ni yale maneno unaona anaangazia uozo wa jamii. Akiona mtu fulani ama maybe mtu kwa social media haendi poa, anakuja akimuexpose,
Na niko na video ya dem yako leo, so you need to keep it here, Ali. Keep it locked. I have a video of your bitch. Keep it locked here. Before show iishe, lazima niko nimeonyesha hiyo video. Either ni dead ama nionyeshe video ya huyo dem wako. Hiyo meza hapo ni meza ya kudinywa, my friend. My friend.
anasema mtu fulani afanye kitu mzuri. Unaona? Andrew Kibe sijaiona akicriticize mtu mwenye anafanya vitu zake. Mbona hajawahi kucriticize? Mbona hajawahi kukuongelelea? Sababu wewe unafanya vitu zako ambazo maybe unaelimisha jamii. Lakini kuna watu wamekuja kwa social media, wamekuja kutafuta kiki, wamekuja kutafuta kiki. Sasa anapokuja kutafuta kiki, anakuja badala akuje vizuri ama labda akuje na kuonyesha jamii kitu fulani kwamba maneno fulani ni tunafanya namna hii ama ni mazuri, wanakuja maybe wakiwa na beef fulani na watu wengine, wanakuja na matusi.
Kibe ndio hiyo kidogo kidogo nasikia alikula mtoto underage. Sasa hapo ndio kitumbo yake iliingia mchanga. Kenya nimesema. Kwa hivyo unaweza kuwa huko mzee kwa umri, lakini kwa kichwa ni uji iko ndani. Sasa ndio Kibe sasa. Kwa sababu Kibe, tukifuata historia ya Kibe, Kibe amewahi kuwa pastor. Ikaanguka terribly, akashindwa hiyo, hata hakuna mtu alikuja kanisa yake.
Sasa ile ya Andrew Kibe ndiye anajaribu kuangazia, anasema jamani, ukija kwa social media kuja vizuri. Ndio sababu naona sasa hivi social media zote ukiangalia kama TikTok inapigwa vita Kenya sana, sababu unaona watu ni kunyongesha kwa social media. Andrew Kibe akijaribu kuongea uozo wa kama kwa mfano Huyo mrembo ambaye amekuwa viral sana kwa kunyongesha Cindy.
Mrembo
WhatsApp namba kwa bio. Kuja baby. Namba kwa bio. Ai. Namba kwa bio. Kuja nikupe utamu, acha kukasirika. Unakasirika na unataka. Mi nakusemanga ukweli. Unataka kuona kuma ya Cindy na una pesa, ndio maana unanitusi. Unadhani sijui wanaume? Mwanaume akikuambia unanuka, mimi nilifunzwa na ticha yangu ati ukisikia mtu anasema unanuka, huyo mtu anakutaka. Mwanaume lazima aseme unanuka, anakutaka na hawezi kukuapproach. Namba umbwa takataka.
anaitwa
Anaitwa Cindy. Cindy ni mrembo mzuri, ni mrembo mwenye anaweza fanya vitu zake. Niliona pale kwa social media akichangiwa hela kwamba aanzishe biashara.
Sasa nimerudi kuomba pesa, si mmenipea, sinaenda kufungua biashara yangu. Hiyo tu ndio nilikuwa na.
Lakini ngoja nikwambie, Cindy hawezi akashara yoyote ile, sababu Cindy amezoea kuuza pusi.
ni kwa nini haizi anzisha biashara?
Ile pusi ndio inamulisha, sababu kama kwa mfano anaweza sema kwamba pusi imemfanya amejenga nyumba kubwa, amejengea mamake nyumba, wewe utamwambia auze patipati?
Ngumu.
Ngumu, hawezi uza patipati. Sasa mtu kama yule Andrew Kibe akijaribu kuongea kwamba huo ni ujinga anafanya kwa social media, kuna group ya watu fulani ambao nina okay, siwezi wataja sababu hata mimi sasa hivi maybe naweza kuwa at risk ama social media yangu inaweza tafutwa, siwezi wataja, lakini kuna watu wamekuja wamejiorganize kwa social media, wanakuwa na group, wako na group mpaka WhatsApp wako na hapana.
Ni group gani hiyo ndugu? Kuna mambo unaficha, ni group gani?
Sasa hivi ngoja nikwambia, siwezi wataja sababu hao ni watu wako influential sana kwa social media, sababu sasa hivi wakisema wana mobilize watu maybe wa pull down within a very short time, my friend, you are no more, you are no more. Na kwa Face Moja TV utakuwa umeanguka kabisa pangala, kama kijiko yenye imeanguka kutoka juu ikaanguka kwa sakafu. Hao watu wamejiorganize. Okay, siwezi sema, lakini kuna siku moja niliingia social media nikapata mwanaume
Social media, umejua sasa, umejua ni YouTube, ulikuwa umeingia kwa YouTube ama TikTok.
yeah. Okay, mi na trespass kwa zote, napita pita tu, najua barabara ni mingi ya social media. Nilikuwa ni mapita pita kwa barabara, nikapata mwanaume mwenye ako na balls zake vizuri mbili, amesimama na nini yake, ako na simu, anaonyesha watu kwamba unfollow somebody. Kuna mtu walikuwa wana unfollow by the way, na saa hizo kwa hiyo social media watu wako hapo 1 point something k unfollow, na mtu mwenye mwanaume mwenye ako na balls mbili anasema unfollow.
So huyo mwanaume alikuwa kwa live yake, ama alikuwa kwa live ya mtu fulani?
Alikuwa kwa life ya mtu fulani ya alikuwa kwa ai oe bwana we jomba, wacha mimi ile kitu sitaki.
Mtu fulani mgani huyo? Jomba. Jomba, mtu mgani huyo? Eh? Chemsha chemsha maneno.
Ai, acha, sitaki kuchemsha, sitaki kuchemsha, ngoja kwa sababu ya usalama wangu.
Sawa sawa.
Alikuwa kwa social media mtu fulani, kwa TikTok, kwa live fulani, ako na simu yake anasema unfollow somebody, unfollow, unfollow. By the way, unajua huyo mtu watu walimunfollow for real. Unajua, ngoja nikwambie Face Moja, ile tatizo tuko nayo kwa hii social media. Sisi tumeingia katika social media, lakini tuko na tatizo moja. Kuna watu wengine ambao wanakaa kulick matako ya watu wengine. Kwa mfano nikikufuata wewe kulamba matako ya watu wengine.
Kulamba.
Kwa mfano nikikufuata wewe sasa hivi, ile kitu utaniambia Face Moja, unaamka siku moja tu nasema, wewe Roski, fanya hivi instructions, unanipa instructions. Nataka uingie social media useme fulani hakuwa ni follow. Sitakuuliza swali eti kwa nini, mimi ni kuingia moja kwa moja. Unaona kama wafuasi wa Raila wanasemaga baba akisema turuke hatutaki akisema turuke hatutaki kumuuliza kwa nini, tunasema how high wanaruka.
Akisema ni left ni left.
So kwa hii social media kuna watu wengine ambao wamekuja na dhana fulani kwamba mtu fulani akiongea hakuna swali, ni kufanya,
So according to you, unaona hawa ndio watu wamefanya nini ya Andrew Kibe, YouTube ya Andrew Kibe imekuwa pull down.
hakuna kuuliza. Those are the people, sababu Andrew Kibe ameenda against them, sababu Andrew Kibe ameongea kuwahusu, na ile Andrew Kibe kitu ameongea kuwahusu ni kweli, wanafanya vibaya kwa social media. So wamekuja wakaona kwamba Andrew Kibe sababu sasa hivi ameinuka, anaonekana ameinuka vizuri kabisa, anakuja vizuri, wakasema ngoja wa cool down.
Lakini ngoja nikwambie nayo face moja. Kuna kitu tunasahau. Ukijaribu kufukia mtu chini, Mungu naye atamuinua. Siku moja itakuwa upside down. Wale wa WhatsApp group wametengeneza ile, wanaenda wanajadili huko, wanasema tunataka ku pull down mtu fulani. My friend, siku moja those people they will turn against each other. They will turn against each other na kutakuwa more fire. Hiyo siku ndio social, hiyo siku ndio TikTok itafunga. Hata saa hii wanasema oh, wanaenda kufunga TikTok, wanaenda kufunga TikTok. Ile siku hao watu wata turn against. My friend, nakwambia itafungwa. Yeah.
Na unaongeleaje kuhusu hii mambo? Tunaona pale TikTok kuna president, kuna Nyako, alafu na president mwingine anaitwa Malisafi. So kulingana na wewe, president wako ni mgani kwa hao? Jumajua lazima kila mtu akue. Sasa unaona kama wafuasi wa Raila, kuna wafuasi wa Raila wanasema Raila ndio president, kuna wafuasi wa Ruto wanajua Ruto ndio president wa nchi, alafu kuna wale wafuasi wa Raila na wanasemanga hapana, Raila ndio president si Ruto. Wewe pale TikTok rais wako ni nani?
Okay, mimi kwa kweli sasa hivi siwezi nikasimama na msimamo kwamba rais wangu ni nani, ila mimi kwa kweli siwezi sema Mali Safi ni president wangu. Hata hajui kuimba wimbo wa taifa bro, hajui kuimba wimbo wa taifa wa Kenya, utakuwaje president wa TikTok? Tuseme leo TikTok imepanga kuandika national anthem ya TikTok, atajua kuimba na hajui kuimba ya Kenya? So Mali Safi kwangu ni pass. No.
So rais wako ni
Ah, siwezi sema kwa sababu
sema tu rais wako ni nani? Si umesema Malisafi ajui kuimba wimbo ya nchi. Na hapo hivi kuna rais wawili, kuna Nyako na Malisafi. So president wako ni nani wa TikTok? Juu TikTok iko na president. Mimi niko na president wangu namjua pale TikTok siwezi. Lakini sasa wewe hapana, mimi nataka uniambie president wako ni nani?
ni nani? Nani? Mbona unanisurutisha kusema president?
President wako ni nani pale TikTok?
Okay, kama nime rule out Mali Safi, automatically unajua ni nani, lakini
Hata taja tu ndugu, jomba taja. Jomba taja. Taja tu. President wako ni nani pale TikTok?
hey, kama nimetoa Mali Safi, mimi Mali Safi kwa kweli no, hiyo nimekwambia pass pass.
Taja tu rais wako ni nani wa TikTok? Rais wako ni nani?
Labda siku nyingine.
Jomba taja. Taja tafadhali, taja rais wako ni nani?
Labda siku nyingine, labda siku nyingine.
Taja tu rais wako ni nani? Ni sawa. So ni Face Moja TV as usual, nimewambia tuko hapa hivi na Roski tunajaribu kujadili mambo vile inachemuka pale social media. Tumeona social media Andrew Kibe zimeenda. Hata Andrew Kibe alisema